Kuna kijana alikuwa hapo Fedha, mdogo sana, alikuwa Muislamu. Nilikuwa nakifagia nikikaa kama niyo street yao sasa. Alikuwa anakuja anakaa hapo. Ananiuliza majina, ananiambia majina yake. Sasa kuna vitu alikuwa ananiambia. Japo sikuwa nachukulia ati serious, lakini alikuwa ananiambia vitu mingi, vitu mingi, ananiexplainia mambo ya Mtume Muhammad, mambo ya nini, mambo ya nini. Alikuwa mdogo tu, ni mtu wa around 12, kama hata hajakuwa amefikisha 12, miaka kadhaa tu, lakini alikuwa anajua vitu mingi. But you know, nilikuwa jaribu kufuatilia, nikisikiza Ikira nasikiza pande hii na note vitu kidogo mahali, unaona. So wakati ilikuwa tunajua Yesu ni mwana wa Mungu katika dini nyingine, unaona. Kikuja kufika Uislamu nakuta Yesu ni mtume, unaona. So harakati wa kusoma zile vitabu nakuta kama Yesu, namuuliza Ukristo wakati kabla Yesu akuje watu walikuwa wanaabudu nini ama walikuwa na dini gani? Na wakati Yesu alikuja hadi akafa ilikaa miaka ngapi ndio Ukristo ikakuja? Sababu watu wako wanaitwa Wakristo, walikuwa wanaitwa wafuasi ama madisciple. So walikaa miaka ngapi ndio hiyo jina Ukristo ikuje?
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Bismillahirrahmanirrahim. Audhu billahi minashaitani rajim. Kwanza narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuniwezesha kufika hapa na wakati huu. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Mwavine, naishi eneo la Tasia ambayo inapatikana eneo la Embakasi karibu na Donholm. Kabla ya kusilimu nilikuwa naitwa Joel David Mwavine, ambapo majina Joel nilipewa katika kanisa la huko nyumbani mahali nilibatizwa nikiwa mdogo, nikasimamiwa na babangu ambaye alikuwa anasemekana ni baba wa kiroho ambaye alinishikilia, alikuwa anaitwa Ibrahim. Akanipatia hilo jina la Joel, wazazi wakanipatia Mwavine. Mwavine ni jina la Western ambalo linamaanisha Mwokozi. Mimi nazaliwa Western, eneo la Busia, mahali panajulikana kama Samia. Ukifika Busia, ukienda Busia, ukishuka Bumala, unaacha njia ya kuingia kuenda Busia, unaingia kuenda Port Victoria. Ni muda kidogo utafika kwetu ambapo tunajiita Abalanda. Maana Abalanda ni kitu ambayo inatambaa, yani Walanda wanapatikana kila sehemu. So ukienda Busia huko utapata, ukienda Uganda utapata, Bungoma utapata, kuja kila mahali unapata kuna wasichana wameolewa hata huko kote. So ndio inasemekana hao ni watu wa Walanda. Na mimi maisha yangu mingi nimeishi na mzee ambapo alikuwa anafanya kazi Mumias. Nikaenda naye nikiwa mdogo, sababu sasa mimi ni mtoto wa watatu. Wasichana wako mbele yangu wawili, mimi nikazaliwa namba 3. So baba akaamua kunipenda na akakuwa anatembea na mimi na dadangu mkubwa ili kunichunga. Tukakaa Mumias, tukatoka Mumias tukaenda huko kwa Kale, ilikuwa inaitwa Songo. Tukaishi huko, tukarudi nyumbani. Toka hapo nyumbani akakuja Nairobi, akatafuta kazi, akanichukua tena. Kwa kitambo sana, miaka za 80s. Akakuja Nairobi, kaishi naye tu akiwa anafanya kazi. Kufika mwaka fulani akaanza biashara. Akafanya biashara ikafanikiwa kabisa. Mama akiwa tu nyumbani alikuwa anakuja, anarudi nyumbani, anakuja, anarudi, na wengine walikuwa nyumbani. So mimi maisha mingi nimeishi na babangu mzazi. Na wakati alimaliza biashara, wakati kila kitu huwa inaenda kibadilika, so akarudi kwa kampuni fulani ilikuwa inaitwa Securico wakati hizo. Hapo Securico ndiyo alifanya Hadi ikakuja ikabadilika, ikakuja hii G4S wakati huu. Na mimi nashukuru Mungu katika maisha yangu sikusoma sana, nilisoma kidogo hadi class 5 hapa Mukuru Primary School ambayo inapatikana Mukuru Kayaba. Nilisoma hapo na nilisoma na watu wengi ambapo sasa wengine wanatajika, wengine wanatangaza huku kwa radio kama Vincent Atea, tumesoma naye japo alikuwa mbele yangu kidogo klasi moja. Kuna wengine ni madaktari wako walikuwa mbele yangu kidogo. Nashukuru, lakini si wote tuko hai. Tokea hapo mimi niliingilia maisha hustling, sababu baba alikuja kutengana na mama mzazi. Japo hatukujua nini kilifanyika, wakatengana na maisha ikakuwa imeanza kuwa ngumu. So mimi maisha yangu, wacha niseme nashukuru watu wakazi wa South B, South C wamenilea. Sasa mimi niliingia nikakuwa street boy. Nimeishi kwa street miaka mingi. Hata hapo mahali Al-Huda imejengwa, hapo nimelala sana. Kulikuwa tu kiwanja kubwa sana. Nishala, nilikuwa nienda nikajenga nyumba yangu, nyumba tu najenga tu huko makato ni tu kidogo tu ya kwa msitu, lakini unalala. Lakini nashukuru Mungu atulinda. Maana unaenda kulala kwa msitu, haujui kama nyoka iko hapo, lakini utalala na asubuhi utaamka, unaenda unatafuta chenye unatafuta, unaenda unauza, naendelea na maisha. So maisha huko ilikuwa ngumu, kama hasa nyakati za mvua ikikuja, unapata unafikiria nirudi nyumbani, naona nyumbani hata nikirudi pengine viboko zitakuja, na watu acha nijikaze tu. So sana sana ile mvua inakujanga usiku kama hamna habari, hiyo ndio ilikuwa inatuadhiri. Lakini nashukuru Mungu kwa hizo miaka niliishi, sikuwahi vuta sigara, sikuvuta gum, sikuvuta bangi na sikufanya kitu yoyote mbaya. Japo marafiki zangu wengi walikuwa wanavuta gum, wanavuta sigara na bangi. Lakini mimi nilijaribu, tukifanya hivi naona haina kitu inanisaidia. Nikivuta sigara navuta nasikia mdomo ni kali, hiyo naiacha. So nikakuwa tu niko kwa street, lakini mimi niko sawa. So nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Ilipofika mwaka wa street nimekaa sana tangu tuseme nilikuwa kuanzia 12 years, around 12 years mpaka nimekuja kutoka huko nikiwa around kama 17 years, 16 years ndio nimetoka kwa street. Sasa nikarudi kijiji, nikatafuta nyumba mahali nikakomboa. Wakati hiyo nyumba zilikuwa cheap, juu unapata mahali ulikuwa unapata nyumba unaweza lipa 500. Kuna watu walikuwa wanajenga tu nyumba ndogo tu, kama ni nyumba imejengwa nyuma yake walikuwa wanaacha space. So hizo space walikuwa landlord anakuja anafunga, napata ni mahali unaweza weka kitanda ndio kabakisha nafasi ya meza. So ni ile maisha ya mtu mmoja, wewe utakuja tuishi pale, uonekane unaishi kwa nyumba pia wewe, si kama wengine wanaishi kwa wazazi ama nini. So hiyo kitu ilifanya vijana wengi wenye tulikuwa nao kujipa moyo, sababu unaona huyu anaishi kwa nyumba yake, unatoka kwa mzazi pia unaenda kukomboa nyumba yako, unaishi kwa ile nyumba, unaona. So mimi nashukuru Mungu juu alikuwa ananisaidia na alikuwa ananipenda. Kuna mahali nilikuwa naenda nafanya kazi hapo Vumira House, kuna chips ilikuwa hapo. So nilikuwa nikiamka asubuhi naenda pale nafagia, natoa ile takataka, naenda namwaga, narudi napewa chips, na huyo mama mwenyewe alikuwa ananilipa. So ilikuwa inanisaidia kulipa rent na vitu kidogo kidogo, kama nikakuwa niko na bidii ya kutafuta kila kitu hivyo hivyo, hadi wakati ilifika nikakuja nikapata kibarua ya garbage collection, nikatupwa hapa Fedha Estate kwa kufagia hiyo estate ya Fedha. Na kuna kitu inaitangwa kama ni kama kitu mtu anakuanga anakuvuruta ukuje, ni kama tu venye nilisema uchawi, either mtu mmoja atakuvuruta useme ni wewe. Kuna kijana alikuwa hapo Fedha, mdogo sana, alikuwa Muislamu. Nilikuwa nakifagia nikikaa kama niyo street yao sasa, alikuwa anakuja anakaa hapo, ananiuliza majina, ananiambia majina yake. Sasa kuna vitu alikuwa ananiambia, japo sikuwa nachukulia ati serious, lakini alikuwa ananiambia vitu mingi, vitu mingi, ananiexplainia mambo ya Mtume Muhammad, mambo ya nini, mambo ya nini. Alikuwa mdogo tu.
Sema ni mtu wa around 12, kama hata hajakuwa amefikisha 12, miaka kadhaa tu, lakini alikuwa anajua vitu mingi. Juu tu anaenda wakienda madrasa anajua vitu mingi. So alikuwa ananielezea vitu mavitu, ananiambia wewe silimu. Hata mimi nashindwa sasa nikisilimu nitakaaje kwanza kuongea? Sababu nilikuwa najua tu obvious ukisilimu lazima ukuwe unaongeza, uanze kuongeza vitu. Na mimi sijui sasa. Unaona? Haya, niko kazi, ile kazi nikisema nitoke niende kufundishwa, sasa nani atasaidia hapa pengine? So ikakuwa nakaa tu hivyo. Lakini sasa kila siku sababu nilikuwa nashinda huko, naenda kufagia estate yote, fedha mzima nilikuwa nafagia tu pole pole mpaka nimalize wiki. So nikakaa nikakaa, hiyo kazi ikakuja hiyo kampuni ikaisha. Nikatoka, nikapata kazi ya sasa plastic recycling. Hiyo pia ni inahusika tu, ni kama street tu, sababu tunaenda kwa viwanja hizi zile zile tu za wale watu wa collect garbage wanaleta pale. So sisi tunaenda collect zile plastic, tunapeleka kampuni, tunasiaga, tuna recycle, tunatoa mitungi, madramu hizi kubwa, tunauza, zinapelekwa sokoni, zilikuwa za kampuni ya Muhindi. So nilijipata tu kwa ile department tena ya kurudi kwa garbage tu tena, unaona. Isipokuwa yule mtoto ambaye alikuwa anajaribu kunifunza akiwa mdogo, anajaribu kunifunza niingie katika dini ya Uislamu. Nilikuja kufungulia kana wakati nilikuwa natafuta tu radio, nikapata radio Iqra inaongea Kiislamu. Kuna zingine zilikuwa zinaongea lakini sasa zinaenda na ile lugha tu peke yake, lakini hazina ile Kiswahili, unaona. Nikakuja nikapata hii inakuwa na Kiswahili na inaeleza vitu fulani. So kuna wakati nilikuwa nasikiza, kuna jamaa alikuwa Mluya, anaongea Kiluya, anasoma Qur'an Kiarabu, anatafsiri, unaona. So nikaanza kufuatilia pole pole. Naona huyu ni Mluya lakini anaongea Kiarabu mbio mbio mbio, anaongea Kiswahili. Nikikuja wakati mwingine naona kuna mwingine Mjaluo kwa hapo anaongea tena hivyo. So nikakuja kujua kumbe hii kitu ukiingia ni wewe mwenyewe utaamua, utajipa muda, utasoma na unaweza endelea kujua, unaona. So ile kitu ikakuwa inanivuruta kusikiza Iqra, nasikiza, naangalia Bible, nasikiza, naangalia Bible. So kuna vitu ambapo tulikuwa tunashindana na seme kama Ukristo, lakini nilikuwa naenda kanisa but nilikuwa jaribu kufuatilia, nikisikiza Iqra nasikiza pande hii na note vitu kidogo mahali, unaona. So wakati ilikuwa tunajua Yesu ni mwana wa Mungu katika dini nyingine, unaona. Kikuja kufika Uislamu nakuta Yesu ni mtume, unaona. So harakati ya kusoma zile vitabu nakuta kama Yesu Mungu anasema, inasemekana Mungu ana mwana, unaona, na ana msaidizi, yeye anafanya kazi kivyake. Ndio sasa nikashindwa kama kweli kama uko na mtoto, obviously mara mingi mtu ukosana na watoto wake. Ukikosa, kama Yesu angekuwa mwana wa Mungu, obvious wangekosana mahali. Na kama umekosana na baba yako, unakutanga hata mtoto anaweza uza gari ya babake. So mtu angefanya kitu ya maajabu kwa hii dunia. Lakini sababu Mungu alijua ni mimi niko peke yangu, nafanya kila kitu, wale malaika wote ni watumishi wangu na wananitii. So yeye ako peke yake, anapanga mipango yake, vile anapanga na vile anaendesha ulimwengu. Unaona? So kutoka hapo venye nimezidi kuendelea kusikiza Iqra, nimekuja nimekuwa na nimejua mambo kadhaa kadhaa. Hata zingine nikienda kazini, mjaribu, kuna watu wanaenda kanisa, kama kuna mwingine ni wa Jehovah Witness, kuna wengine walikuwa Catholic, kama mdosi wangu ni Catholic, na kuna yule alikuwa anaenda Catholic pia. So mimi najaribu kuwauliza maswali na nikisikiza naenda napatia homework, namwambia enda ufanye research ya hii na hii, uniletee report kesho. Unaona? Akienda anasoma, mwenye ataenda kusoma atasoma, akileta ripoti namwambia sasa hiyo huyo mtu alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo. Unaona? Namuuliza Ukristo wakati kabla Yesu akuje watu walikuwa wanaabudu nini ama walikuwa na dini gani? Na wakati Yesu alikuja hadi akafa ilikaa miaka ngapi ndio Ukristo ikakuja? Sababu watu wako wanaitwa Wakristo, walikuwa wanaitwa wafuasi ama madisciple. So walikaa miaka ngapi ndio hiyo jina Ukristo ikuje? Ukiangalia Matthew, ukiangalia Mark, Luke mpaka John, hapo mwisho mwisho wakati ya Yesu, kutoka wakati ya ile anasema siku ya matende, hiyo vitu yote imeandikwa, lakini haziendi sehemu zote.
Ndio nauliza kama ni Bible imeandikwa, hii mwenye aliandika Matthew, mwenye aliandika Mark, huyu na huyu mwingine na huyu mwingine, mbona hawakuandika same na ilikuwa ni story ya mtu mmoja? Unaona? Kama ni mambo ya Musa, nikamwambia kitabu ya Musa ilikuwa Torati, na sababu iliharibiwa, huyu mtu ukisoma story yake, si yeye aliandika, si Musa aliandika hii kumbukumbu ya Torati, ni mtu ameandika. Sababu ameandika, Musa akaenda. Na kama ni Musa angeandika, angesema nilienda. So hiyo ni vitu mtu aliandika, unaona? Sasa pale saa hii nimepata nguvu juu naendeleanga kuwapeleka mbio. Maswali mingi wakiniuliza, mingi na wajibu na nawapatia homework. Na ile sielewi pia mimi naenda nafanya research, nakuja tena kesho nauliza ama nawaambia imefikia hapa. So harakati ya kusilimu, mimi mwenyewe nilipenda tu Uislamu hata kutoka kitambo. Sababu hata nilikuwa na kofia, nilikuwa navaanga. Saa nyingine nikikutana na mtu ananiambia asalamu alaykum. Sasa unaona siwezi nyamaza. Sasa inabidi tu jibu. Wengine hata ukutana na mama na kusalimia salamu alaykum, sasa inabidi tu. So nikaona kama sasa watu wanasalimia, kwani hii sura yangu inakaa Muislamu ama ni nini, ama ni kitu inanivuta ama ni nini? Unaona? So harakati ile kujua ukweli kila kitu, unaona ukishajua hapa ni ukweli, unaona huwezi endelea kukaa pande nyingine na unajua kuna ukweli. So inabidi nirudi pande hii sasa nijaribu kufuata zaidi, ili swali yote kama itakuwa inakuja ama mwenye atakuja nitamwambia hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Na wewe niambie yako ina kwa nini unasema ni hivi, unaona? So hapo sasa ndio roho ilifunguka. Hiyo siku nilikuwa nataka kwanza, nilikuwa nataka kusilimu wakati ya Ramadhani. Lakini nikaona sasa nikisilimu saa hii kuna vitu mingi tamesi. Sijui kuswali, sijui vitu mingi. So nitakuwa nafanya vitu zangu zile haziko kwa hesabu ya Uislamu. So wakati ilifika usiku nikafungulia simu, nikafungulia radio nikasikiza. Ndio nikaona ndugu yangu mmoja akasilimu. Nikasema, roho ikaniambia hapana, leo usiache. Hata wewe sasa leo malizana na hii chapter 1 uone next ni gani. Sababu ukimaliza hii ya kwanza next inakuja. So harakati ya hiyo ile kungoja ngoja hiyo miaka yote, unaona kama ningesilimu ile wakati ule kijana alikuwa ananieleza, sasa ningekuwa hata niko mbali zaidi, unaona. Lakini sababu Mungu amenilinda na niko, ilikuwa ni wakati wake, nikaamua nikasilimu. Kwa nikisikiza kipindi cha Risala, maoni ilikuwa, maswali ilikuwa, nikasilimu. Kulikuwa na Abdul Suleiman, na Midi Suleiman, kulikuwa na Nur Said na Abbas, na kulikuwa na kuna watu wengi walikuwa. Nikasilimu, wakanipokea. Na mimi ile kitu nilikuwa nataka kuhakikisha, nilikuwa naambia mimi sitaki kanzu mniletee, nataka nikuje kwa studio ili mwenyewe nichukue kanzu hapo mnivalishe, nione studio venye iko, nibebe Kurani yangu na zile vitu zitachukua, nirudi kwa nyumba. Sasa nikaambia wale wafanyikazi wenzangu wote, nikaambia kesho ukifika Friday next week, wewe sikiza kipindi fulani, fungulia mahali fulani, utaniona huko. So mimi baada ya kusikiza kipindi na kufuatilia na kusilimishwa, niliona maisha yangu ilibadilika na nikataka sana kujua kuswali, sababu kuna vitu kadhaa kadhaa najua kidogo za Kiislamu, lakini sasa kuswali sijui. Lakini kwa dini naweza dini mimi, hiyo najua naweza dini. Na nilikuwa nafuatilia tu venye ilikuwa huyu jamaa alikuwa na dini, nilikuwa shule kidogo pale sababu msikiti ilikuwa nyuma. So nilikuwa nafuata venye nasikiza. Hata kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Ali Salim. Yeye alikuwa anaenda ikifika kama ni Friday babake ndiye alikuwa anaadhinisha hapo Mukuru. So wakati babake hayuko, yeye alikuwa anaenda na anaadhini. So nilikuwa najaribu kufuatilia hadi saa hii kama ni kuadhini mimi naweza adhini. Isipokuwa sasa kuna vitu mingi kama kuswali hizo, kutawadha hizo vitu kadha wa kadha. Sababu mimi nilisilimu tarehe 13 mwezi wa 6 2025.
So hiyo ni kama wiki moja na nusu ama tuseme wiki moja na kitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu anna ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Mimi kwa watu wale wangependa kusilimu, mimi naambia mtu kitu yoyote ni kujaribu. Usikae mbali ukisema ati nitakaa hadi wakati ifike. Hata shule unapelekangwa kama hujui kuandika na unajua kuandika. Gari unapelekwa kama hujui kuendesha na unafunzwa kuendesha, unajua. So kama ni kusilimu, ukiamua kusilimu, we silimu wakati wote, wakati umepata nafasi. Alafu hiyo ingine sasa wachia wengine, wataendelea kushikilia na kukufunza hapo mbele. Kila kitu utapata chenye unataka. Na watakufunza hadi ufike kiwango cha kufunza mtu mwingine.